Serikali ya Kenya, ushaona, iwache tu madereva wenyewe wale wa kutoka Uganda
Mhm. Mhm.
Mhm.
wachukue mafuta yao hapa wayapeleke kule kwao,
Mhm.
Naam.
unaelewa?
Mhm.
Ndio wanajua kwa urahisi, si mafuta yaje magari yaenda mafuta yanakaa hapa kwa muda mrefu, sijui yabebwe hapo yapite ende kwao direct.
Kweli.
At least mwananchi wa Uganda apate mafuta kwa bei nafuu.
Mhm.
Sasa hii ni kesi ilikuwa huko nyuma nyuma, lakini wameona kama Kenya inajikokota, wakaamua kupeleka kwa mahakama ya Afrika ya Mashariki ya Jumuiya.
Mhm. Kweli, lakini unajua kushtakiwa kwa Kenya kwa kuwekea Uganda vikwazo vya kutumia bomba la kusafirisha mafuta kuna zua mkwaruzano wa kisheria na kidiplomasia unaoweza kuvuruga uhusiano wa miaka mingi kati ya hizi nchi mbili bila shaka.
Yenyewe inawezekana.
Na ukiangalia ni wazi kuwa kuamua kufika mahakamani kutafuta haki, uhusiano wa Kenya na Uganda umedorora kwa kiwango fulani, na ni dosari kubwa sana ambayo inaweza vuruga mambo mengi. Na kama ujuavyo, Uganda ni jirani yetu na tunashirikiana kwa mambo mengi, na kwa sababu hawa ni washirika wakuu kwa ambao wanawasaidia sana Wakenya ambao wanafanya biashara katika hizi nchi mbili.
Mm, mm.
Nadhani sera za Kenya Kwanza hazijakubalika na majirani zetu ama viongozi wa nje, kwa sababu tuliona waziwazi Jamhuri, licha ya rais wetu kuzuru hizo nchi zote mara kwa mara, hakuna mtu ambaye angalau alisema alijikisi aseme huu rais alinitembelea, wacha na mimi nitenge muda ama nitume mtu aje angalau ahudhurie sherehe kama ile.
Mm. Mhm.
Ina maana sera za Kenya Kwanza
Mhm.
ni kama hazijakubalika kabisa ama hazipendelei mataifa ya nje.
Mm.
Na ukumbuke ni kama ukimsikiza rais wetu kwa mfano, juzi alitutangazia kuwa hakuna kutumia itwaje visa.
Hiyo visa
Visa. Mm.
Sasa ni kama anajipendekeza kwa hizi nchi, lakini nchi hazitaki. Mbona?
Hata hiyo ya visa, Fahamu Kazungu, kama tulipokuwa tukiongea na wewe kabla ya kuingia ndani ya studio, hiyo ya visa kama ukiangalia jana, mambo yamebadilika.
Kweli.
Sasa bado kuna ile fee, kuna ile fee ambayo sasa sijui ni kama alikuwa na pasha pasha watu na
Sema hiyo haiwezi kutumika saa hizi hiyo.
Mm.
kufurahisha watu katika hotuba yake labda ile ya Jamhuri, lakini kuna masikitiko mengi hapo ukiangalia kuwa there is already so much, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa Kenya, na kuna mengi ambayo yanazidi kumkumba rais wetu William Ruto, ambapo mambo kama haya yani sijui itampatia stress zaidi vile, kwa sababu una deal na mengi sana hapa country, ambapo unapata upinzani mkubwa kutoka wananchi kwa jumla na viongozi kadha wa kadha, alafu sasa tena umesha during your first year tayari ushapelekwa kotini East African Court, ambapo ni picha mbaya mbaya zaidi, jambo ambalo halijaweza kufanyika kwa labda hii uongozi
Mhm. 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 Kweli. Mm. Mhm. Good. Mhm.
Yes.
Kweli.
wa hapo awali.
Saizi
Mhm.
Mhm.
tunajiuliza ni kwa nini huwa kila rais akishika mti unavunjika, kila
Mhm.
Mhm.
kitaga hichi kinavunjika, akishika hichi kinavunjika, yaani inakuwa kama mtapatapa,
Kweli. Mhm.
Mhm.
unaelewa?
Naam.
Na mimi hii ambayo hata nimeona saizi nasema foreigners visiting Kenya will still need to pay, to apply for visas to enter Kenya despite President William Ruto declaration last year.
Mhm. Mhm.
Ina maana yeye ana maoni tofauti, lakini kuna mahali kuna kapingamizi fulani,
Mhm.
Mhm.
na kale kapingamizi ndio haka rais analalamika nayo kila siku.
Naam.
Anasema kuna vitu vinamfanya yeye anarejea nyuma, unanipata?
Mhm.
Anasema kwamba kuna vitu ambavyo vinamrejesha nyuma, na hii kurejesha nyuma ndo anasema kama kuna kusabotage, unaelewa?
Naam. Mhm. Mhm.
Yeye aliamua kuzungumza, lakini kuna vitu huku nyuma havijakuwa sawa.
Naam.
So anaambiwa, oh, Mheshimiwa Rais, unajua nini, wewe umesema hivi, lakini huku bado hivi na hivi na hivi na hivi.
Mhm.
For example, kama hii mambo ya passport, Kindiki alikwenda kule akapiga kelele, zikaanza kutoka passport.
Mhm. Mhm.
Alivyotoka tu pale, shida ikaanza ile tena.
Mambo yakarudi pale pale.
So kuna mahali ambapo rais anasema kuna makatels wanamharibia ajenda zake.
Lakini nchi za nje tutasema vipi?
Nchi za nje nazo pia nazo wanakaribishwa.
Itakuwa Fahamu Kazungu ni kateli na kuharibia, kwa sababu kama
Angalia.
Mm.
Kindiki kuanzia mwanzo ameshapatiana ile directive kuhakikisha kuwa everything is streamlined, kila kitu inaenda na usawa wake. Kwa nini saa zile umetoka ndo kila kitu inarudi back to normal.
Mhm.
Sasa huyu ambaye anakusabotage ameingilia wapi? Kwa sababu kuna wale ambao umeweka kama leaders, labda kama pale Nyayo House ama anywhere else, umewaweka kama leaders. Kama ume streamline wale ambao wanaongoza haya mambo yote, utamlaumu tena aje mtu hapa nje ukisema kuwa ni wao wana sabotage?
Ndio. Sasa kama ukiambia mtu mbona passport zimechelewa, anakwambia unajua printing machine ya kuprint zile vitu mheshimiwa ziliharibika. Si nilikuwa hapa juzi? Amba hapana, juzi ulitengeza ile ya kule, lakini leo ni hii imekataa.
So lawama itakuwa kwa nani?
Wewe hata kama utafanya nini?
So lawama itakuwa kwa nani?
Ushaelewa?
Wale ambao wanafanya procurement, si watu wa nje.
Mhm.
Ndio maana sasa rais anasema kuna watu na msabotage
Hapana.
Wanamhujumu.
hapo. Kuona kama hii mambo ya visa free saizi ilikuwa ni wageni, saizi wanamiminika hapa kibao, lakini ashaambiwa kwamba kuna procedure hii na hii na hii, mheshimiwa, haitawezekana kwa sababu
Mhm. Kweli. Ehe. Labda
Nadhani tukibaki tuki decide kusalia katika mawazo kama hayo,
tumegundua kuna vitu fulani.
mm.
itakuwa tumekuwa influenced. Fahamu Kazungu, as Kenyans tusiulize maswali. Ushafahamu? Kwa sababu every time tunauliza swali lolote, mtaanza kutuambia ni kwa sababu watu wanatusabotage, ni kwa sababu labda the previous government haijafanya ABC.
Mm. Mm.
Tutasalia pale pale. Ushafahamu? When you decide to make anything, hakikisha kuwa mko na strategy tayari moving forward. Si kila mara tutasalia pale pale tukisema kila siku kuwa oh, it's the previous government, oh, it's the what.
Kweli.
Okay, moving forward tutafanya nini kuhakikisha kuwa mambo yanaenda sawa?
Haya, history ya Uganda, history ya Uganda.
Kweli. Mhm. Mhm.
Wameenda kotini.
Kweli.
Uganda haijashtaki Kenya wakati wa uongozi ule wa Nino wa Uhuru Kenyatta.
Mm. Kweli.
Haja hata wakati wa Moi sijaona unaelewa?
Mwai Kibaki. Mm.
So itakuwa ni sabotage.
Sasa hapa kuna vitu, kuna mtu amevuka nchi ya nje akaenda akamtia maneno yule mzee, wewe
Mhm.
Yeah.
sikizeni, nendeni kotini, nendeni kotini, nendeni kotini.
But nikidhania
Sidhani.
Hapo ndo rais
Hapana.
kuwa fahamu
anafikiria.
Mm.
Kazungu mpaka ninashrap jina yake, nikidhania watu walikuwa wanasema rais wa nchi ya Uganda na our current president William Ruto ni marafiki sana.
Wajua ni warafiki sana.
It's been like
Mm.
Na hata makateli pia ni marafiki.
that the whole time. Sasa itakuwa kuna mtu ambaye ameingia katika mahusiano yao.
Hapana, mimi kwa maoni yangu,
Hapo kuna mtu amevuka nchi ya nje. Naambia tu kweli, kwenda kumwambia yule bwana kule, ili wewe uwe safe, kataa hii.
kwa maoni yangu sera hapana. Wote ni unajua labda kauli yako ni ya kujitetea, lakini ukweli ni kuwa kama vile tunavyohisi makali ya sera za Kenya Kwanza, inaweza kuwa nchi za nje zinaona hizi sera zitatugandamiza, kwa sababu hauwezi wekeza sera ambazo zinakufaa wewe peke yako.
Taswira mbaya. Wamekuwa affected pia wao.
Lazima uangalie nitafaidika ama huyu mwenzangu atafaidika vipi. Sasa hawa majirani wanaona kuna sera ambazo wanaona dalili zinawagandamiza.
Ishaanza kuwa affect.
Ndio maana unakuta nchi nyingi jirani na tuliona jamhuri wengi hawakujitokeza kwa sababu walijua nikienda kule sitatoka na kitu ambacho kitanifaa, bali wao ndio watafaidika zaidi.
Ndio nikasema hivi, ndio nakwambia hivi, kutaka kujua kwamba pafukapo moshi pana dalili ya moto, ni kwamba Kenya iko na mahakama, haiko na mahakama?
Kweli, na hawa ni viongozi ambao wana tajriba, wameongoza miaka mingi. Mm. Eh, eh, ina mahakama.
Iko na mahakama.
Ah,
Museveni hana bifu na Kenya, na kama tuko na malawyers hapa Kenya, majaji wa nguvu tuko nao hapa Kenya wa nguvu zaidi, ambapo yeye hiyo kesi hata kwanza asingepeleka kwa koti ya huko.
hana bifu. Mm.
Why?
Nakwambia kweli, angekuja hapa pa Kenya kwa sababu mali yote yake inapita hapa pa Kenya.
Why? It's East African Community.
Yeye kwanza aseme kuna mali yangu hapa.
Ni East African Community, fahamu Kazungu. Kwa hivyo kama ni nchi,
Ameenda zaidi.
Mm-hmm.
hautaanza kufanya kesi na nchi ingine directly.
Kweli.
Lazima kuna the bigger courts ambazo zinahusisha hizi nchi za East African Community.
Ah, kweli.
That's where you take your case. Hakuna vile unaniambia ati kwa sababu sisi tuko na judiciary ama tuko na judges wazuri sana, Museveni anafaa kuleta kesi yake hapa.
Ndio nikasema hivi, ndio nikasemaje, hiyo ameshtaki Kenya, ushapata? Na mashtaka yake yako genuine kabisa, ya kwamba mafuta anataka nchi ya Kenya iondoe masharti.
Pia yeye anatafuta ile kutoa zile brokers, sio?
Iliyoweka masharti, ngoja.
Kweli, anatetea wananchi wake.
Naam.
Iliyoweka masharti ni Kenya.
Mm. Mm-hmm.
Ile utu uzima kabisa. Utakujua kweli kuna mkono wa mtu hapa ndani. Utakujua kuna mkono wa mtu. Huyo mtu akamshauri hapo Kenya hutapata usaidizi, usikubali.
Mm-mm. Mm. Lakini sikia, yote 9-10.
Nenda nje. Hapa alipata mwalimu huyu. Alikuwa ametulia, alikuwa ametulia huyu.
Yote 9-10, daktari, mzozo huu kuhusu miundo msingi muhimu unaweza kuathiri utekelezaji wa miradi ya uchukuzi na mambo mengi.
Naam. Naam.
Nyam, songo.
Yote 9-10 ni wao wawili wanafaa wakae chini wasuluhishe tofauti zao, kwa sababu hii tofauti ikiendelea, mwisho wa siku sisi wananchi, ima ni wananchi wa Uganda ama wananchi wa Kenya, tutafanya nini? Tutaumia, kwa sababu yeye ameanza East Africa countries zingine zikianza itakuwa vipi? Sasa nadhani kuna haja ya kusuluhisha huu mzozo kabla huu mzozo ufikie mahali pabaya.
Nataka kupatia a perfect example. Kwa mfano kama kuna mzozo ndani ya nyumba yako, fahamu Kazungu, wewe na mke wako na mmeshindwa kuitatua kwa sababu mmejaribu hapa na pale ikakataana, utafanya nini?
Hiyo ni tofauti na kama kuna
Jibu tu kwanza. Utafanya nini?
Huyu kabla mtu wa nje pia ategemea nani?
Utatafuta mtu wa nje, mutual person, mutual person ambaye ana uhusiano mzuri na nyinyi nyote wawili.
Na hatujui labda Museveni alijaribu kufanya hivi.
Yes, mko na uhusiano nyote wawili wa karibu na nyinyi sasa ndio mtahakikisha mpeleke tu a bigger person ambaye atajaribu kutafuta ile suluhu, kwa sababu nyinyi imewashinda.
Suluhu. Kweli.
Basi wacha nikwambie.
Hakuna vile Museveni angeenda direct.
Kuna hitaji la kusuluhisha huu mzozo kwa manufaa ya nchi zote mbili, kwa sababu hizi nchi mbili zinategemeana, tupende tusipende.
Naam. Naam.
Sasa ina maana hili swala limefikishwa kotini, ina maana wao wawili ama washikadau husika walijaribu kaa chini, hawakuafikiana.
Wamejaribu ikakataa.
Sasa naomba tu nchi mbili hizi zisuluhishe before it's too late, kwa sababu ikifikia mahali pabaya, basi sisi wananchi, ima ni wananchi wa hapa ama wa Uganda, tutaumia. Hivyo basi ipo haja ya kusuluhisha huu mzozo kwa manufaa ya hizi nchi mbili.
Kabisa.
Alafu tukamilishe hii awamu, dakika kweli zimesonga. Licha ya mambo mengi, habari ambazo zinaweza kuhuzunisha, lakini ni afueni kwa mapolisi. Rigathi ametangaza kuwa maafisa wa polisi wataongezewa mshahara wa 40%.
Alizungumza nani huyo?
Rigathi, naibu rais.
Naibu rais ndo anaongeza kuhusu mshahara. Naibu rais.
Alisema kuwa bila shaka polisi kuanzia Julai. Rigathi amesema maafisa wa polisi wataongezewa 40%.
Mashallah.
Lakini jambo la kuhuzunisha, hakuna karo. Serikali haijatoa mgao wa CDF unaotegemewa zaidi na wanafunzi wasiomudu kulipa karo.
Ni hii nchi tukumbuke, ambayo kina
Yaani tunaumwa tukipulizwa. Unaumwa pande hii, unapulizwa pande hii.
Hapo kwenye mshahara pia kuna kuulizwa.
ambapo juzi walisema Kenya haina pesa.
Hapo kwenye mshahara hapo nafikiri kimaoni yangu ni kupulizwa pia. Ni kupulizwa kwa sababu mimi huwa nataka kuona.